Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo Duniani UNDP kwa kushirikiana na Chuo Cha Mipango ya Maendeleo Vijijini wametoa mafunzo ya kuongeza thamani ya mazao ya bahari ili kuwasaidia wananchi kuongeza kipato chao. Mafunzo hayo ambayo yametolewa kwa wakulima wa mwani, wafugaji wa majongoo bahari na wanenepeshaji kaa waliopo mkoani Tanga kwa lengo la kuongeza kipato na maendeleo ya wananchi.
Kimsingi ni chuo kilichojikita kwenye masuala ya maendeleo, na moja kati ya jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo, na hilo jukumu tunalitekeleza kwa njia kuu tatu. Ya kwanza, utafiti, kama ambavyo amesema kaka yangu Isa kwamba kabla mradi huu haujaanza tulifanya baseline survey ambayo iliongozwa na Dr. Mbasa na Profesa Nkonoki na wataalamu wenzetu kutoka UNDP. Lakini baada ya huo utafiti, zile changamoto zilipojulikana, sasa tukazitengenezea mradi. Mradi wenyewe ni pamoja na mafunzo haya. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya tunaamini kwamba mtayazingatia, mtayatekeleza, mtawafundisha wenzenu, na hivyo sasa kipato chenu kitakuwa na umaskini utapungua na maendeleo yatakuja.
Kwa upande wake, serikali ikaeleza azima yake ya kuhakikisha inaendelea kuhamasisha shughuli za uchumi wa buluu kwa wananchi.
Sasa deni letu kubwa ni kuhakikisha usalama unakuwepo na kuhakikisha tunakwamua vikwazo vyote ambavyo vinamfanya huyu mtu ambaye amepata mafunzo kwa gharama kubwa ashindwe kupiga hatua. Hiyo ni jukumu la serikali.
Shughuli hii ambayo wanakuja kuifanya wenzetu wa IRDP pamoja na UNDP ni shughuli ambayo inakwenda kutuondoa, kupunguza pressure ya bahari kule, lakini pia kuwashirikisha kina mama katika shughuli za uchumi wa bluu. Walivyokuja wenzetu hawa pale ofisini kuripoti, tuliwaambia hili kwamba hiki mnachokwenda kukifanya sisi kwetu ni cha msingi sana, kwa sababu sisi kama mkoa tuna mkakati mkubwa sana wa kuimarisha shughuli za uchumi wa bluu kupitia ukuzaji wa viumbe maji. Kwa hiyo wamekuja kutusapoti katika ule mkakati ambao sisi katika mkoa tumekuwa tumejiwekea.
Wanufaika wa mradi huo wakaeleza namna ambavyo elimu walioipata itakavyoweza kuwanufaisha.
Tukawafundishe wenzetu nao wapate elimu hii ili sisi sote tuondokane na umaskini. Lengo umaskini uwe bye bye. Tuwashukuru sana viongozi wetu, tuwashukuru sana UNDP, tuwashukuru sana. Mafunzo ni mazuri. Mpaka sasa tulipo hapa tumepata mwamko mzuri wa kufanya kazi vizuri zaidi kuliko hapa tulipokuwa tukifanya mwanzo.
Kwa hiyo tupo tayari na tunaamini kwamba baada ya hii program tutakuwa tuko hatua ya mbele zaidi kwenye uchumi wa wananchi wa jiji la Tanga, kwenye uzalishaji wa kaa, majongoo bahari pamoja na mwani, na pia kwenye uchumi wa wananchi ambao wanajishughulisha na shughuli hizi.
Serikali ipo kwenye mkakati wa kuhamasisha wananchi wanaoishi maeneo ya pwani ya Bahari ya Hindi kuchangamkia fursa za uchumi wa buluu kwa kukuza kipato chao binafsi na kuongeza pato la taifa. Amina Omar, Daily News Digital.